Kwa majina naitwa Serafin Ndakidemi, ni mkurugenzi wa kampuni ya SEBBA Clothing Store. Sisi tunahusika na uuzaji wa mavazi ya kiume ndani ya mkoa wa Kilimanjaro na kanda ya kaskazini kwa ujumla. Tuko hapa leo katika hospitali ya KCMC kuhusiana na usambazaji wa kit kwa ajili ya timu ya KCMC Sport inayoenda kushiriki mashindano Dodoma. Sisi SEBBA Store tunashirikiana sana na KCMC, na KCMC ni mdau wetu kwa sababu wateja wao karibu wengi ni wateja wetu. Kwa hiyo KCMC ni mdau wetu namba moja wa SEBBA Store. Leo hii tumekabidhi jezi za timu ya mpira wa miguu, tumekabidhi jezi za kwa ajili ya wakurugenzi wa KCMC kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Pamoja na hayo, kuna jezi za kwa ajili ya wachungaji, hizo tutazikabidhi baadaye kwa sababu tulipewa kazi hii ndani ya muda mfupi na kwa kiasi kikubwa tumeweza kuifanikisha ndani ya muda mfupi.
Labda leo hii umeanza na KCMC kutoa jezi. Malengo yako hasa ni nini hasa kwa timu za Kilimanjaro? Timu za Kilimanjaro na taasisi kwa ujumla.
Kiukweli kwa leo hii tumeanza na KCMC. Kama unavyojua, Tanzania imepata nafasi ya uandaaji wa michuano ya AFCON. Kupitia hapo tumeona sisi SEBBA Store kupitia kampuni yetu mpya ya Seba Sport tutaanza na taasisi mbalimbali na timu mbalimbali za kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro kuanzia leo hii, na kuna timu nyingine kama mbili tatu hivi zinafuata.
Gharama labda za hiki ambacho mmekifanya hii leo KCMC ni kipi hasa?
Kwa sasa siwezi kuweka gharama wazi kwa sababu ilikuwa ni kitu cha muda mfupi ambacho kiukweli kwa sasa mpaka tukae chini tuziangalie hizo gharama.
Uhitaji wa jezi kwa maana ya jezi zenye kiwango kwa Kilimanjaro ni hafifu sana. Ili soko umelitazamaje?
Kilimanjaro watu wanapenda vitu vizuri. Kilimanjaro watu wanapenda vitu vizuri, Kilimanjaro watu wanapenda vitu quality. SEBBA Store sisi tunauza vitu quality. Kwa hiyo kama hizi za KCMC tumezitengeneza kwenye kampuni ambayo ni msambazaji wa jezi za timu zetu kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni jezi quality kabisa, na sisi kwa Kilimanjaro kama tunavyouza vitu quality, pia tutakuwa tunasambaza jezi quality.
Nini hasa unataka kuviambia vilabu vyetu ambavyo vinashiriki ligi kuu, ligi daraja la kwanza pia hapa mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia taasisi zilizopo hapa?
Tunawakaribisha sana SEBBA Store kupitia Seba Sport. Pale Seba Sport tutawahudumia kwa kuwapa jezi bora kabisa zenye kiwango na zenye quality ya hali ya juu.
Kwa jina naitwa Steven Kolimba, ni mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala. Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Kanda Kaskazini, Profesa Gilead Masenga, tunapenda kutoa shukrani sana kwa SEBBA Store ambao wametufadhili jezi kwa ajili ya timu yetu ya mpira wa miguu ambayo itashiriki mashindano ya Shimuta kule Dodoma kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 25. Kwa hiyo sisi kama hospitali tunasisitiza sana swala la michezo kwa sababu michezo inaleta afya, inalinda afya, vile vile inafanya mwili uweze kuwa katika utimamu wake. Na siku hizi changamoto kubwa ni magonjwa yasiyoambukiza ambayo tunasisitizwa sana kufanya mazoezi. Kwa hiyo sisi kama kituo cha Afya au kama hospitali tunaona changamoto za magonjwa hayo, lakini sisi wenyewe vile vile tumekuwa mbele kuonyesha mfano kwa jinsi ya namna mbalimbali ambavyo tunaweza tukashiriki michezo. Na michezo iko ya mpira wa miguu, iko ya mpira wa pete, lakini tunao wenzetu wa volleyball, tunao watu wa darts, karata, vile vile na michezo mingine kama draft. Yote hiyo sisi kama hospitali tunahamasisha wafanyakazi wetu waweze kushiriki michezo. Michezo ni kwa ajili ya afya zetu.
Naitwa Goodluck Mwakioma, ni captain wa timu ya football. Kwa ujio wa SEBBA Store tunashukuru kwa sababu tumepata vifaa ambavyo ni vizuri, ambavyo kwa kiujumla kwa ukubwa wa taasisi na imekuja kwa quality hiyo ambayo inapelekea taasisi itakuwa katika wakati mzuri zaidi, ambapo huku tunakoelekea itatusaidia pia tuweze kuwa na morali na tuonekane vizuri zaidi, kuona kupeperusha bendera ya taasisi na tukufanya kama yale ambayo tutakuwa tumeagizwa na kuweza kutekeleza yote na kuhakikisha tunaleta ushindi kwa namna yoyote ile.
Kwanza kabisa naitwa Santoret Charles, ni captain wa timu ya netball. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama. Pili tunasema asante kwa zawadi mliotupa, imekuja kwa wakati na tutaweza kuitumia kwa jinsi Mungu alivyotupa vipaji vya michezo. Tunashukuru.
Mmejiandaaje na mashindano kwa jumla?
Tumejiandaa vizuri, tunafanya mazoezi na tumejiandaa kuja na ushindi, tukimtanguliza Mwenyezi Mungu. Pia tunawashukuru hata viongozi wetu kwa kuweza kulipokea kwa jinsi Seba ilivyojitoa kwa zawadi aliyoweza kutupa. Tunashukuru.
Naitwa Samuel Abado, ni mwalimu wa michezo, kocha hapa KCMC. Kwa kweli tunashukuru sana kwa SEBBA Store na management yake kwa hiki ambacho amekifanya. Niko kwenye masuala ya michezo kwa Moshi kwa takriban mwaka wa 4 sasa. Ni wachache wanaoweza kufanya hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana Seba kwa kufungua milango na kampuni zingine pia waweze kuiga. Timu yetu bado ni changa, tuna kama miaka 3 tu tangu ianzishwe, lakini maendeleo sio madogo. Tuko kwenye maandalizi ya mashindano ya Shimuta, mashindano ya wafanyakazi ambayo yanafanyika kila mwaka, na tumekuwa tukishiriki mwaka wa 3 sasa. Sio mbaya, mwaka jana tuliishia kwenye robo finali. Kwa hiyo timu yetu inapiga hatua na kule tunajulikana kama Giants. Kwa hiyo tukifika wanajua KCMC wamefika. Sio hivyo tu, mwezi wa 10 tulikuwa tuna mashindano ya kanda ya kaskazini ambayo yalifanyika Arusha kwa taasisi zote za Shimuta zinazoshiriki haya mashindano, na tumechukua hilo kombe. Kwa hiyo na tulishinda mechi zote 100%. Kwa hiyo timu yetu sio ya kubeza, na tunakaribisha pia watu wengine waweze kufika kwetu waone nini ambacho kinafanyika, na tunakaribisha pia taasisi zingine waweze kutuunga mkono pale ambako tulipo, kwa sababu KCMC ni taasisi kubwa. Basi ukifanya kazi na sisi na wewe utatangazika pakubwa pia. Kwa hiyo ni washauri na wadau wengine pia waweze kutuunga mkono.
Kwa majina mimi naitwa ni George Chikira. Kwa taaluma ni afisa utumishi, lakini ni meneja wa timu ya KCMC Sports Club. Tunapenda kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Bwana SEBBA Store kwa kufadhili timu yetu kwenda kwenye michezo hii ya Shimuta. Nadhani tulichelewa kumfikia, lakini tunashukuru Mungu kwamba tulivyoenda kumkimbilia kwa shida hii ametusaidia baadhi ya vifaa vya michezo, lakini ameahidi kuendelea kusaidia timu hii. Timu yetu kwa kweli ilikuwa ni timu changa, lakini kwa kifupi kwa sasa ni timu ambayo inaogopewa sana na taasisi za mashirika makubwa. Kule taasisi zote kubwa za serikali pamoja na mashirika makubwa yanashiriki michezo hiyo na wanatumia gharama kubwa sana, lakini sisi kwa hicho hicho kidogo tunajitahidi kuhakikisha timu zetu zinafanya vizuri, vijana wako vizuri, wana ari. Tunaahidi kwamba safari tutakapokwenda kwenye Shimuta tutarudi na ushindi mkubwa. Nawashukuruni sana, asanteni.